Unaona bwana? Sasa bwana mdogo hapa sasa kama unaona joto kali. Wewe nenda hapo ukachukue vinywaji hapo vya baridi kabisa.
Mimi kanibebesha baridi sana kile.
Kaka.
Karibia na kuganda.
Eh.
Sawa.
Na mimi hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Vitatu.
Vitatu.
Vinywaji vitatu.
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 Vitatu. Moja, mbili, tatu.
Yaani soda tatu.
Sawa.
Na urefu wake utafikiri.
Unasema kitakusema nini?
Sasa umesikia bwana Naga? Jana kuna mtu amejikwaa kwenye mataa pale. Amejikwaa pale. Alikuwa na mdomo mkubwa, meno 62 alivyohesabiwa katika waokotaji walivyookota pale. Kwa sababu pale ya mataa yanawaka, kuna muda inakuja alama ya binadamu.
Ndio.
Sasa pale kuna mtu alikuwa anapita kama toroli, amejikwaa kwenye jiwe la kwenye lami ile tafe. Meno yote chini, mdomo ulikuwa kama eboebo au prize.
Yaani huyu ndugu yangu kukaa kutwa nzima bila kudanganya. Sio yeye. Hivi nani aliyejikwaa kwenye mataa na akatoa meno? Huyu muongo, una miala.
Wewe yupo Komaindu hapo.
Sasa, umesikia kwa Deva? Wewe Bella, wewe unacho na uongo nini? Mimi mwenyewe jana tu nimeenda kuangalia jengo pale la wanajeshi. Wamefyata tofali ile jana hiyo hiyo na jana hiyo hiyo.
Limesimama.
Mama. Nazidi kuchapwa jamani.
Wazee. Kuna chenchi iliyobaki hapa.
Mbona unarudisha shilingi 1000? Mbona unarudisha shilingi 1000?
Ndio chenchi iliyobaki.
Itakuwa Amejiongeza.
Nyingine umejiongeza. Haya sawa, na wewe si mtu.
Asije tunambagua.
Kaka.
Ndio.
Kwa sababu wewe mkubwa, hii hapo uliyoiagiza.
Lete kwanza soda nani soda hizo kwanza.
Sasa wewe ndio kuonyesha vitu vingine.
Wewe lete kwanza vinywaji hivyo kwanza.
Ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza.
Soda?
Wewe ulipotoka hapo umeagizwa nini?
Wewe sisi tumekuagiza nini?
Lakini kaka, si mliniagiza nguo?
Hivyo na wazazi kweli huyu?
Sijui.
Ah, shit. Mliniagiza mchele.
Pumbavu kabisa wewe.
Kwa hiyo hapo ulipotoka mliacha jiko? Si mkaa. Si kuni?
Kaka nisamehe.
Kuna sufuria hapa.
Nisameheni kaka.
Toka, toka kwanza.
Toka hapa wewe. Toka hapa. Alo huyu sukule.
Tena msukule wenyewe sijui anze nani sijui huyu.
Tena niwaambieni kitu. Huyu hata kwenye sensa hayupo.
Huyu hawezi kuhesabiwa, serikali hawezi kupasua kichwa kumhesabu mbwa kama huyo.
Kwanza na nani? Ili iweje?
Hayo mavazi wenzako Ulaya wanafanya kazi ya kufagia uwanja wa ndege. Wewe unavaa huku unaifanya toko.
Jamani, hatuna binadamu hapa.
Hakuna ntumo. Hakuna ntumo.
Bora kufuga mbwa atakunusia wahalifu.
Au tuwapigie watu wa makumbusho. Mimi naona tuwapigie watu wa makumbusho wakamweke makumbusho.
Itakuwa vizuri hiyo.
Huyu akawe sanamu huyu. Watu wa kufanya utalii.